Pamoja na rais wetu kututoka ghafla, lakini tunashukuru Mungu kwamba mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu amechukua nafasi hii, tunampongeza sana kwa kweli. Ni vile kwamba kipindi hiki ni kigumu, hatuwezi kushangilia, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuachia mamlaka nyingine ambayo tunaamini itaendeleza yale yote mazuri ambayo marehemu rais wetu Magufuli alikuwa anayafanya katika sekta ya utalii, katika sekta nyingine zote, katika nchi yetu yote.
Ni Henry Kimambo, makamu mwenyekiti wa chama cha watoa huduma kwa watalii nchini TATO, anaweka bayana kuwa familia ya watoa huduma kwa watalii nchini imesikitishwa na kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini hatua iliyofikiwa na serikali kwa sasa inatoa tumaini jipya kwa mwendelezo wa yale aliyoyaanzisha na kuyaamini hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Ni kwa mara ya kwanza sisi kupoteza mkuu wa nchi akiwa katika majukumu yake ya kiofisi ya urais. Sisi TATO pamoja na wanachama wetu zaidi ya 300 Tanzania nzima, kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za kifo cha Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Pamoja na maombolezo yetu, tunaendelea na jitihada nyingi za kuweza kuhakikisha kwamba janga hili la corona litakapokwisha, basi biashara ya utalii itakuwa inashamiri tena Tanzania. Ningependa tu kuwapa moyo na kuwafahamisha Watanzania na wadau wote wa sekta ya utalii kwamba matarajio yanaonyesha kwamba utalii utarudi kwa nguvu kubwa sana na kwa kasi kubwa sana, hivyo tujiandae.
Watu watatu tumekuja kukaa mezani na kuona kwamba kuna yale masoko ambayo yameonekana kipindi cha changamoto yanajibu, yanaleta watu. Kwa hiyo mojawapo ni masoko ya Urusi na Ulaya Mashariki. Kwa sababu hiyo tuna wataalamu kutoka Urusi wanaongea na wanachama wetu na kuwafundisha namna ya kuweza kuingia kwenye hayo masoko, tukiwa na lengo la kuhakikisha kwamba na sisi tunasaidia kutoa mchango wetu kuhakikisha kwamba tunapata watalii milioni 5 kama ilivyokuwa ndoto ya Mheshimiwa Rais, ambayo tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia sasa ataipokea, na tunashukuru sana kwamba Mama Samia ameapishwa leo na tunafurahi kwamba alikuwa sehemu ya mafanikio ya Mheshimiwa Rais Magufuli.
Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa moja.